Wetu na Mungu wetu, kwa jina la Yesu Kristo, tunakushukuru Mungu na tunaomba uwe pamoja nasi tunapoendelea kutafakari ombi la Jabezi Mungu, kwa sababu tunataka uonekane katika maisha yetu, na heshima ile Bwana imefichwa na baraka zile zimefichwa sikaweze kufichuka Bwana kupitia maombi haya. Mambo mengi sana yamefichwa, baraka za familia zetu na watoto wetu, hata na waume wetu Mungu. Lakini Bwana, kumbe ni kwa maombi tu ambayo itafanya tukuone. Na kwa sababu Jabez alikuwa na mwili na damu na nyama na damu, Mungu, hata sisi umetuumba kwa mkono wako na mfano wako, utaweza kutufichulia mambo mengi yale yamefichwa Bwana, na uchungu ule umetusumbua katika maisha yetu. Na kwa maombi haya Mungu tunaenda kufanya kwa ombi la Jabezi Bwana, tunajua utatufungua na utatubariki. Sasa Bwana, tunapoendelea na mafundisho kwa muda huu, tunajiweka mikononi mwako. Nami Mungu ninakuomba unitumie kama chombo chako. Yeyote Bwana anayesikia maneno haya, Mungu ninaomba umfungue akili na mawazo ili tukapate kujielewa zaidi. Tunakutukuza na tunakuinua kwa sababu wewe ni Mungu. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Amen. Ombi la Jabezi tunapata katika kitabu cha First Chronicles chapter 4 verse 9 to 10. First Chronicles chapter 4 verse 9 to 10. Na ningependa tutembee pamoja kwa sababu maombi haya ni ya maana sana na yatatukomboa. Kama Mungu alimtendea Jabezi, hata nami najua ya kwamba nitamuona Mungu. Hata wewe mahali popote ambao ulipo, najua utamuona Mungu. I just want us to make a very simple prayer. Kwa sababu sio kwa maombi mengi na maombi ya muda mrefu umuguza Mungu, lakini ni maombi ya mtu ambaye anayejikubali yeye mwenyewe. Kwanza anakubali yeye ni mwenye dhambi na anakubali situation na condition ambayo yuko naye, Mungu anafanya yale ambayo yamebaki. Kwa hivyo, mtazamaji, mahali popote ulipo, ninaomba upelekane pamoja nami, kwa sababu inaweza kuwa umefinyiliwa na jambo kidogo sana, na Mungu siku ya leo anataka kukufungua kupitia maombi ya Jabezi. Na katika kitabu cha First Chronicles chapter 4 verse 9, ama Mambo ya Nyakati mlango Mambo ya Nyakati ya kwanza mlango wa 4 kuanzia mstari wa 9. First Chronicles chapter 4 starting to read verse 9. Mambo ya Nyakati wa kwanza na Kiswahili mlango ni wa 4 kuanzia mstari wa 9. Na nataka tusikize sana kwa sababu kuna jambo Mungu anataka kuzungumza nasi na anataka tuelewe zaidi. Kwa hivyo naomba, kwa sababu baada ya haya mafundisho tutakuwa na nafasi ya kuomba. Na tumeanza leo na tutaendelea mpaka tujue. Na kama vile tulizungumza, tutakuwa na maombi ya Jabezi yameanza leo siku ya Thursday. Na tutayatazama na tutayasoma na tutagundua na Mungu atatubariki. The Bible says that there was a man named Jabez, starting to read from verse 9, chapter 4. There was a man named Jabez who was the most respected member of his family. His mother had given him the name Jabez because his birth had been very painful. Kwa Kiswahili, kulikuwa na mtu mmoja jina lake Yabesi, aliyeheshimiwa kuliko ndugu zake wote. Lakini mamake alimpa jina la Yabesi kwa sababu alimzaa kwa maumivu. Nilikuwa natazama about Jabez. Na Jabez ndiye alifanya jambo hile kuu sana na la kuheshimika katika maandiko. Ukisoma hii kitabu yote, Jabez ndiye alifanya jambo kubwa sana la kushangaza.
hata katika Yuda, na jambo la kuguza mioyo mingi. Na Jabezu ndiye hata alifanya familia yao ikombolewe. Lakini nilipokuwa naendelea kusoma katika First Chronicles, hakuna mahali kwingine utakuta Jabezu. Hakuna akiongelelewa zaidi ama akiambiwa alikuwa mfalme mambo makumbwa kumbwa. Na hakuwa na majina mangumu kama samburadha zake. Utakuta majina mangumu sana unapoendelea kumtafuta Jabezi mahali ambapo amezaliwa na ukoo wake. Utakuta majina makumbwa na utakuta watu wakumbwa akina King Solomon, King David, Jehoiakim, yani watu ambao wanajulikana na watu ambao kila wakati wanaongelewa katika history. Lakini Jabezi hautamkuta. Nataka kusema nini mpendo? Wakati mwingine Mungu anapotaka kukubariki, hautajikuta ukiwa famous sana na watu hawatakuongelelea sana. Hata wanapokutazama katika ukoo wako na familia yako, hauna heshima sana kwa wao. Hata wanapotazama background ya kwenu, si background ya maana sana. Nataka kusema nini? Ni lazima tujikubali. Jabesi alijua na akachunguza na akajua mamake alimzaa kwa uchungu. Alitazama historia yake na akajua ya kwamba hata area inajua hivyo, na hata jina lake halina maana kwake mwenyewe, halina maana hata kwa familia yao. Lakini jambo ni kwamba Jabezu alikuwa anaheshimika. He was honorable, respected member of his family, hata kama alizawa kwa uchungu. Na kwa hivyo dadangu, ndugu yangu, unaweza kuwa umezaliwa katika hiyo familia na ulitaka masomo ya juu na ulitaka wewe uheshimike na uwe mtu mkubwa na uitwe majina makubwa kama ya ndugu zako na dada zako ambayo wameitwa madoctors na professors. Lakini maybe umeolewa na hukupata vision yako. Naongea na mtu na moyo ambao uko chini na umejidharau na unaona ya kwamba huwezi inuka tena. It doesn't matter uko na miaka ngapi. Hata kama uko na 60 years, naongea na wewe. Kama uko na 70 years, I'm talking to you. Hata kama ile kazi ulikuwa unataka according to your career hukuipata, I'm talking to somebody. Hata kama ulichukua loan na hiyo capital na imeenda hivyo, I'm talking to you, Jabezu, ambayo umekaa hapo nyumbani. I'm talking to you. Ya kwamba hata Jabezi alikuwa katika hiyo hali yako. Na alizaliwa, akakaa, akalewa, hakuwa anajigundua, lakini ilifika mahali akajua ya kwamba kumbe I'm a honored man. Lakini baraka ya kuwa honored imefichwa. I want to tell you, you woman, that you are honored. Lakini baraka yako ya kuheshimika, baraka yako ya kwenda juu imefichwa. Kwa hivyo lazima kwanza ukubali ya kwamba yes, I come from this particular family, na familia yetu iko namna hii, na familia yetu haina watu wamesoma sana, na familia yetu haina heshima sana. Hata watoto wetu wale wako nyuma yangu ama mbele yangu si wa kuheshimika sana. Ama mahali nilitoka na mahali nimeolewa si mahali ati pa kuheshimiwa na panafaa sana. But there you are. Na hautatoka hapo. Utafanya nini? Nataka tutafakari wale ambao wanaonisikiza, maana hata mimi nasikia kutafakari na kujikubali. Niko vile nilivyo na kile nilikuwa natafuta sikukipata kwa wakati huo. Lakini kuna sababu kwa nini sikukipata. Lakini sitaangalia nyuma. Nitajikubali nimwambie Mungu anibariki. Ukisoma katika kitabu cha Chronicles na ukisoma hata hii Biblia yote, hutamkuta Jabezi mahali kwingi na hutamkuta akitajwa zaidi. Na ninajua hata wewe huwa unapitwa sana. Hata wakati mambo inagawa na wakati kunachaguliwa, huwa unapitwa na masomo yako hiyo mkubwa. Uko na masomo ndio, Lakini kwa sababu ya familia yenu na background yako na vile watu wanakuona, hauonekani kama wewe ni mtu wa maana. And Jabez realized, I'm a honored man. Lakini hii honor yangu, hii heshima yangu imefichwa. Na ilifichwa kwa neno moja tu. Na labda hata wewe ukifikiria, ukiwaza kama mwanadamu, unaona ya kwamba heshima yako na baraka yako imefichwa kwa sababu you don't have a father, kwa sababu you don't have a husband. Unaona kama baraka yako imefichwa mahali hapo. Unaweza fikiria kama Jabezi ya kwamba baraka yangu imefichwa kwa sababu kwetu hatuna mali, kwa sababu sina nyumba, kwa sababu maybe I'm a hustler. Hata Jabezi alikuwa a honored man, most respected of his family. But the only thing that hindered his blessings, his mother had given him the name Jabez, which means pain. Mama yake alimpa jina la Yabesi kwa sababu alimzaa kwa maumivu. Hata katika maisha yetu kuna mambo mengi sana husababisha kutoendelea. Kuna mambo mengi sana husababisha hata kutopanuka. Kuna mambo mengi sana husababisha kutoona mbali. Kuna mambo mengi sana hata kama tumesoma na hata kama kuna mahali somewhere, kuna mambo mengi sana inafanya tusifike kwa our destination. Lakini sasa kwa sababu mambo haya yako, na kila background kuna history, kila familia kuna history, na kila mama na kila baba na kila kaka na dada anayenisikiza, kila mtu ana history. Hata mchungaji ana history, hata pastors wana history zao. Lakini kwa sababu Mungu ametufungua akili ya kwamba it is only by the word of your mouth, ni kwa neno litokalo kinywa chako. And because out of the heart the mouth speak, kile kiko kwa moyo wako kujikubali, ukisema neno itakuwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninasikia moyo wangu kuguswa sana ninaposema haya maneno ya kwamba nikisakubali na moyo wangu mimi, sio ni na rafiki yangu kwa sababu I listened to her advice. No. Si kwa advice ya mzee, hapana. Hapa hakuna advice. Hatujaona Jabezi akienda kutafuta advice kwa mama yake mzazi, amwelezee uchungu ulitoka wapi. No. Wakati umefika ya kwamba hakuna kutafuta advice hata kwa mapastors. Ni kukubaliana na neno la Mungu ya kwamba inawezekana. Kukubaliana ya kwamba the Bible says that I have a good plan for you to give you future and hope. It is upon you to believe that. Lakini shinda hatutaki mioyo yetu ikubali situation zetu. It is upon you ukubali na ujue ya kwamba ndiyo shinda iko na niko namna hii. I don't want to go far. Umwambie Mungu neno. Na hili neno unapomwambia Mungu litoke kwa moyo wako. Hii wiki nafasi hii tunataka kujipea. Nataka tuende tuombe kujikubali. Ndio tukifikia next Thursday uwe umekubali ya kwamba iko hivyo na nimekula shinda na nimeitwa majina, nimedharauliwa, sijakubalika, nimetoka familia hii, kwanza ujikubali na nimeteseka namna hii. Uelewe ya kwamba iko hivyo na sitakataa. Na umwambie Mungu, ndio nimeona sasa nimeteseka na nimeona kwa nini ninateseka. Lakini Bwana ninataka kuwa uwazi na uwazi kwako. Ndio uweze kuingia katika maombi. Usipojikubali hautaingia katika maombi. Usipokubali ndio I did that abortion, hautaweza kuendelea. Usipokubali ya kwamba uliua in one way or the other, Hautaweza kuendelea. Ukubali ya kwamba nilifanya hiyo kitendo na Mungu ninakaa katika hiyo laana, lakini nakubali ndio ilitendeka. Wewe mwenyewe hata usimwambie mtu. Alafu kutoka hapo mwambie Mungu aanze upya. Hivyo ndivyo Jabezi alifanya. Mimi sitaki tuvuke mstari mwingine, kwa sababu next time Roho Mtakatifu wa Mungu sasa ataendelea kutufafanulia tukisanjua jinsi ya kujikubali, kwa sababu maombi mengi ambayo tunaomba yanakosa kutimizwa kwa sababu bado hatujakubali, bado tunaomba kijuujuu. Tunakaa katika fasting and prayer kwa miaka mingi, tumejinyima kula na kunywa, miili yetu inadhoofika, lakini tungali tunatokea tukiwa wanyonge, tukiwa watu wabaya, tukiwa watu ambao hawana neema, kwa sababu tulienda kuomba pasipo na mwelekeo. Tulienda kuomba pasipo kujikubali. Tulienda kuomba kulingana na mapenzi yetu. Mimi nataka kuambia kwamba it doesn't matter the history that you have. It doesn't matter. Usiangalie historia yako. Ukianza kuangalia historia yako kwenye imetoka ya mababu na wazazi na wa ndugu zenu, ukweli hautajua. Maana umezaliwa juzi wengine. Na hata wewe uko na 70 years, 60 years, 50 years, ukiangalia historia yako ndio uanze kuvunja madhabahu, haitatosha. Hautaweza kujua, hautaifuata. It is upon ujikubali ya kwamba Bwana iko hivi, na hata historia yangu siwezi elewa zaidi, lakini Mungu nataka kuja kwako uwazi, ili kuanza sasa, uanze mjengo mpya, uanze maisha mapya, ni kuone Mungu na Mungu ataonekana. Kwa hivyo siku ya leo, na ndio Thursday ya leo, tumeanza ombi la Jabezi. Wewe nakutuma uende ujikubali. Roho Mtakatifu wa Mungu aende akusaidie kujikubali na kuangalia kwenu na ukubali huko ndiko kwenu na ndiko ulizaliwa. Mjikubali, hiyo ndiyo karia, na wewe ulifika hapo form 4 na hukuwa na uwezo wa kuendelea. Hata kama wazazi wako walikataa kukusomesha, ama wewe ulidrop, ama kuna mambo yalisababisha uko vile ulivyo, na ukaolewa na hukutaka kuolewa, na ukaolewa na huyo mume na hukutaka na hakufaa kwako, you are there now. It is upon you, mwambie Mungu, sasa anza upya katika maisha yangu. Nimejikubali Mungu, nataka kukuona. Jabezi alijikubali na hakutoroka kwao, na hakwenda kuomba msaada, na hakushughulika na mandugu zake kama walisoma ama hawajasoma. Hakutaka kujua, alienda kivyake. Tuko na mandugu na mandanda suffering there, wengine hawana kazi, lakini it is upon you. Ukiaccept a change in your family, ukiaccept a change you as an individual, itabadilisha hata familia yenu kwa jina la Yesu. Ni kujikubali tu, kwa sababu Mungu atakutumia. Na sio lazima uwe mtu mkubwa, na sio lazima uwe na position kubwa, sio lazima hata uwe umesoma sana. Jabezi hakuwa amesoma, lakini was a honored person. Kuna mtu ameheshimika hapo, lakini kwa sababu kwa kutojikubali, heshima yake imejificha. Jitokeleze na ujikubali. Mwambie Mungu, niko hapa vile nilivyo, na maisha yangu ambayo nimeishi ndiyo haya, biashara yangu ndiyo hii, huduma yangu ndiyo hii, niko hivyo na nimefika hapo. Sasa wewe Mungu nielekeze, ili tukaweze kuwa na wakati wa kuomba. Tunapojikubali na kufungua mioyo yetu kwa Mungu, Mungu atatenda. Kwa hivyo ninakuomba kwa nguvu za Roho Mtakatifu wa Mungu, jikubali na ujikubali na useme ni mimi na ni mimi, na usiangalie pande na pande hii nyingine, usiangalie juu ama chini, angalia mbele, umtazame Mungu, mwambie Mungu nimekuja na jina langu ndio hii. Alimwambia Mungu, mimi ni Jabezi, na katika familia yangu mimi najua nimeheshimika, lakini kumbe hili jina Jabezi ni uchungu. Jina lako ni gani ambalo ulipewa? Mambo yako ni gani ambayo unaona kama yamekufikisha ukingoni? Mwambie Mungu, naye Mungu atatawala na atakuwezesha. Tunapoenda kuomba, naomba ujikubali. Uache kumwaga machozi, ujikubali. Uache kunung'unika, ujikubali. Uache kujiuliza maswali mengi, we ujikubali tu.
Wacha kuangalia nyuma kwenye umetoka na kule unaenda, kwa sababu wewe si wewe unajipeleka. Umwangalie Yesu na Mungu atakuonekania. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, tunakuinua, tunakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu na hakuna wa kulinganishwa na wewe. Tunakuomba tu utupe mioyo ya kuvunjika. Tunataka tujikubali, kwa sababu wengine wetu wamekaa katika comfort zone kwa kukosa kujikubali na kukuwa na maswali mengi katika maisha yao. Wamama, Jehova Mungu, ndugu na mandanda wengi Bwana wamekaa katika machozi, wamekaa katika kulia, wengine hawaoni usingizi kwa sababu vile maisha yamewakumba. Tupe mioyo ya kujikubali. Wengine Bwana wamekaa manyumba na sio yao, maisha yao Bwana ni kilio tupu. Bwana, ninaomba utazame huo moyo, na Bwana yeyote aliye mahali hapo akaweze kujikubali. Wengine wamekaa kutafakari na kuwaza their background, where they come from. Na Bwana, wengine wamekaa hapo wakitafakari na wakiwaza juu ya watoto wao kwa masumbuko. Wengine wamekaa hapo na wamefiwa miaka 2 ama mwaka moja ama miaka mingi iliyopita, wanatafakari na wanafikiri tu juu ya Bwana ya waume wao ambao walikufa, wakijiuliza they wish they are alive, kwa sababu walikuwa tegemeo yao. Naomba Bwana wajikubali ya kwamba huyo mume hatarudi uhai tena. Naomba huyo mama ajikubali na tafakari juu ya ukuu na uwezo wako. Tuko na wengi Bwana walikuwa wanataka kumalizia masomo na hawakumaliza. Wengine walifika form 4, walikuwa wanatarajia kwenda university, they did not make it, oh God. Help them to accept themselves, oh God, and to call upon you, Jehovah, because you are the only way. Bwana, tunakuomba ni kwa sababu ya mahitaji mbalimbali, lakini kwanza tujikubali na tutosheke na kile ambacho Bwana umetupea. Tusipojikubali Bwana, hatutaweza kutembea katika hii safari. Kupitia Roho wako Mtakatifu, tupe mioyo ya kujikubali. Tusifuatilie sana histori zetu, lakini Bwana tujikubali na tukubali Bwana to go to another step. Thank you and we worship you because you are our God. We acknowledge your holy name. Be with us, Lord, as we start this journey of prayer of Jabez. God, believing that you are making a way in the mighty name of Jesus Christ. You are coming to do a new thing in our lives. We worship you. We glorify your holy name. Asante Bwana. Roho Mtakatifu wa Mungu, tumeanza hii safari leo na tunaomba uwe pamoja nasi. Na nikiwa wa kwanza mimi nimekubali na nimejikubali ya kwamba niko vile nilivyo. Nataka nawe Bwana Jehova unionyeshe njia. Ni kwa sababu Mungu wewe ndiye tu utanionyesha, hakuna mwingine. Naomba uchukue ushukani ninapoinua mikono yangu na kuombea wote ambao wanaonitazama na wanaosikiza hili neno Bwana, kwa njia ya kutafakari ombi la Jabezi. Inua mioyo yao, wapanguze machozi Bwana, stop their cries, oh God. Wapanguze machozi wale walio na shinda, wale wameishi maisha ya kulia, wapanguze machozi. Wale wameishi na ugonjwa Bwana, tuko na jambo la kufanya. Mungu wa rehema, wapanguze machozi, kwa sababu Mungu unaingilia kati na kutenda. Jina lako litukuzwe, jina lako liinuliwe. Kuna Mungu mwingine kama wewe. Tumeomba haya tukiamini katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Amen. Next time.